A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini sasa hivi ulimwengu watu wengi sana hawasucceed katika maisha yao? Maisha yanaharibika, maisha yanakuwa mabovu, uchumi unaharibika, maendeleo hayapo. Ukiangalia hata mtu mmoja mmoja, manake yule ambaye kwenye familia kasoma anatakiwa aende mbele ili aikomboe familia, yeye ndiyo anakuwa chini kuliko wengine. Nini kinasababisha? Ndugu zangu, hasadi, hasadi, hasadi. Tuizungumze sana hasadi, maana yake tutafute mwarobaini wa kutibu hasadi hiyo. Watu tunahusidiana mpaka Mungu anasema amtahsuduna nnasa, hivi nyinyi mnawahusudu watu kwa vile alivyowaneemesha Mola wao. Sasa hasadi ikizidi, mambo yanaharibika, nchi inaporomoka, uchumi unaharibika, na hata mtu mmoja mmoja aliyehusudiwa hatoweza kusucceed wala kufanya lolote wala kuendeleza ile ilmu aliyokuwa nayo kwa sababu ya kuhusudiwa. Wangapi wanahusudiwa na hawataki kukubali kama wamehusudiwa, na wangapi wana hasadi kama hizo wamefanyiwa na hali ya kuwa wao hawazinduki kwamba hii ni hasadi. Tuwasaidie kwa visomo vizito sana ili kuondosha hasadi hiyo. Hakuna kitu kinachoondosha hasadi ila Qur'ani al-Karim. Basi Qur'ani, wanunazilu min al-Qur'an ma huwa shifaa wa rahma. Mungu ameleta Qur'ani ni shifaa na rehma. Turudi kwenye Qur'an, tuvunje milango ya hasadi.